Sana. Tunambariki Mungu kwa ajili yenu na hongereni sana kwa biashara nzuri kwa ajili ya mahali hapa. Bwana Mungu awabariki sana. Basi siku ya leo tumewaletea habari njema, habari ya neno la Mungu, habari ya injili iliyojaa utukufu mbele za Bwana. Na Bwana Mungu awabariki sana. Tumewaletea neno la Mungu lisilogoshiwa, tumewaletea injili ya Yesu Kristo ya kuokoa watu. Yesu Kristo alikuja kuwaokoa wenye dhambi, alikuja kuwaokoa wenye vifungo mbalimbali, alikuja kuwaokoa watu ambao walikuwa wanateswa na nguvu za giza, nikiwemo mimi na wewe. Na ndiyo maana siku ya leo tuko mahali hapa, tumekuletea neno la Mungu lisilogoshiwa. Mungu wa mbinguni hawabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Mtumishi Conrad Conwell kutoka kanisa la Neema ya Kristo. Tunapatikana Msamvu Mataa, kituo kidogo cha polisi Msamvu shule. Na hili neno la Mungu tumewaletea leo ambalo mtumishi wake Bwana Yesu dada Sara atasimama kwa ajili ya kuleta hii injili. Kwa hiyo tukamshukuru Bwana Yesu, alafu twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Karibu mtumishi.
Nitaomba kwa ufupi. Bwana Yesu, nakushukuru kwa mtumishi wako kwa majira haya na wakati huu Bwana ambao umetupa kibali kufika mahali hapa Bwana. Tumekuja mbele zako Mungu kutangaza neno lako la uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namkabidhi mtumishi wako Mungu majira haya na wakati huu Baba, naomba neema yako na uweza ndani yake na utisho na maneno matakatifu kutoka kwako Bwana yakaweze kupenya watu wako na kutufundisha yale ambayo Mungu anahitaji sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Watu waseme amen. Karibu mtumishi dada Sara.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena kwa jina la Yesu watu wa mahali hapa. Nina furaha kufika mahali hapa siku ya leo kuwaletea habari njema ya neno la Mungu. Haleluya! Mungu tunayemwabudu mahali hapa au Mungu ambaye tumewaletea habari zake mahali hapa siku ya leo ni Mungu yule yule aliyekuumba wewe unayenisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ni Mungu aliyeumba Sodoma na Gomora. Ni Mungu yule yule aliyewaumba. Lakini baada ya maovu kuongezeka Sodoma na Gomora, Mungu aliamua kuiteketeza kwa moto. Ni Mungu yule yule Manueli ili naye awape ujumbe ambao Mungu amemtuma siku ya leo kuja kunena na nyinyi watu wa mahali hapa. Haleluya.
Yesu asifiwe sana. Leo nimekuletea habari njema za Yesu Kristo. Yamkini ufahamu, yamkini ulikuwa unajua, yamkini bado ulikuwa umepata kwa kasi fulani kwa habari za Yesu au kwa habari za Yesu kuja duniani. Yamkini ulikuwa ufahamu hilo swala. Leo ninataka nikwambie upate kufahamu kwa undani zaidi. Yesu aliacha mbingu na enzi akaja duniani kwa ajili yangu mimi na wewe. Yamkini mnaona filamu mbalimbali ambazo zimewekwa, lakini bado hamjapata ule ukweli na nini ambacho Yesu alichokuleta duniani. Lakini mimi ninachoambia kwamba Yesu alicholeta duniani ni ukombozi juu ya maisha ya wanadamu. Yesu alicholeta duniani ni kuwatoa watu kwenye mateso, kuwatoa watu kwenye utumwa, kuwatoa watu kwenye maangamizo. Maana yake hapo mwanzo Mungu aliona binadamu tumeangamia, tumedidimia. Lakini nikiongea neno hauwezi kunifahamu wala kunipata vizuri. Lakini dhambi ni kitu kimoja kibaya sana kwenye maisha ya mwanadamu. Dhambi inamfanya mwanadamu akose mahusiano na Mungu. Dhambi ni kizuizi mwanadamu na Mungu. Ndio maana Yesu alichokuja kuleta duniani ni upatanisho baina ya wanadamu na Mungu. Watu wanashindwa kutambua hilo kwamba Yesu labda alileta dini fulani. Yesu hakuleta dini wala hakuleta jambo lolote lile, bali alileta uzima. Alikuja kutukomboa mimi na wewe, alileta ukombozi duniani, alikuja kutuokoa. Sawa sana mtu ambaye amedidimia kwenye maji, mtu ambaye amevuka kwenye maji mengi ambayo yamevuka kina, huyo mtu hawezi kutoka kwenye hayo maji. Huyo mtu anataka msaada. Basi ndio hivi jinsi ambavyo sisi tulivyokuwa binadamu, tulikuwa watu ambao tupo kwenye kina kirefu cha maji, maana yake tulikuwa tumezidiwa na maji. Dhambi ni kitu kimoja kibaya. Dhambi inatolea mfano kama ni maji ambayo yanamwangamiza mwanadamu, ambayo yamefunika mtu, ambaye maji ambayo huwezi kuyaogelea. Ndio dhambi jinsi ilivyo. Na kama siku zote mnaofahamu, kama mtu ukiingia kwenye maji marefu ambayo huna uwezo kutoka wala kuogelea, maana yake unaweza kuangamia ukafa. Kwa Mungu akaona huruma, akasema siache watu wangu wakaangamia kwa dhambi. Maana yake nini? Maana ya dhambi? Dhambi ni mpango wa shetani kuwapeleka watu jehanamu, ni mpango wa shetani kuwapeleka watu mahali pabaya, lakini neema ya Mungu ni kuwapeleka watu mbinguni. Ndiyo neema ya Yesu Kristo na upendo wake ni kuwatoa watu kwenye utumwa wa shetani, ni kuwatoa watu kwenye maangamizo. Ndio maana Yesu alikuja duniani. Yamkini ulikuwa ufahamu hilo na kupatia upate kufahamu alichokuja nacho Yesu ni kuja kutuletea ukombozi mimi na wewe, upate ukombozi wa kuokolewa. Alikuja kutuokoa, kutushika mikono, kututoa kwenye maji mengi ambayo yalituzidi kina, kututoa kwenye hatari ambayo tulishindwa. Maana dhambi haionekani kwa macho ya kawaida. Dhambi mwanadamu, hakuna mwanadamu anayeweza kushinda dhambi. Maana dhambi inakaa ndani ya moyo mwanadamu, hakuna mwanadamu anayeweza kushinda dhambi. Maana kama dhambi ingekuwa inaonekana kama nyoka au inge, basi ungeipiga na kuikataa, lakini hakuna mwanadamu anayeweza. Ndio maana Yesu akaona kuna vitu vingine hatuwezi, akasema mwenyewe ngoja, akashuka toka mbinguni kuja duniani kutuokoa mimi na wewe. Kwa kama ulikumtumisha Mungu leo mahali hapa, ulikuwa ufahamu hilo, Yesu alikuja duniani kukutoa wewe kwenye mateso, kwenye taabu ulizokuwa nazo. Dhambi ni kitu kimoja kibaya, dhambi ni mbaya mno, hauwezi kusikiliza na Mungu, hauwezi kuchangamana na Mungu, na mahali pazuri pia kwa Mungu huwezi kwenda. Ndio jinsi ilivyo dhambi. Ndio maana Yesu alishuka duniani kutoa kwenye maji mengi yaliyovuka kina, kutoa kwenye moto ambao unateketeza. Maana sisi binadamu ameshindwa kujiokoa mwenyewe, ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu nakwambia mahali hapa, yamkini umeshindwa mwenyewe, yamkini ulitamani kuacha wizi, yamkini ulitamani kuacha uzinzi, una mke wako bado unawaza mchepuko, una mke wako lakini bado uriziki. Yesu yuko mahali hapa kukusaidia, Yesu yuko mahali hapa kukutetea. Maana yake Yesu anawatengeneza, anatengeneza vile ambavyo vimeshindikana kwa akili za kibinadamu. Maana yake yeye ni Mungu wa upendo, maana yake ni Mungu mwenye nguvu, anadili na roho na mwili wote, anaweza kukusaidia, anaingia ndani mwako. Ukimpokea Yesu leo, anaingia moyoni mwako kubadilisha maisha yako, anaingia kuondoa ile dhambi ambayo yamkini ni sugu ya muda mrefu, yamkini imekufanya mateso kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Na dhambi nyingine jinsi ilivyo, natolea mfano, mnafahamu usafiri duniani, kwa usafiri, dhambi jinsi ilivyo tena ya sawa sana mtu ambaye anakwenda Msamvu au stendi kwenda kutaka kusafiri, unaenda stendi una nauli, maana yake wewe hautakubaliwa kwenye hiyo safari, hautaweza kwenda. Kwa hiyo kama wewe mtumishi wa Mungu hapo Kwenda stendi bila kuwa na hela nauli, bila manake hautapokelewa wala hautapanda gari. Kwa hiyo kumbe kukaa maisha ya dhambi ni sawa. Chukua tiketi yako kuokoka leo, chukua hatua yako, chukua ukiokoka leo, manake umejipatia tiketi yako ya kumwona Yesu mbinguni. Kuna maisha mengine baada ya haya. Watu wengi wanajua maisha duniani haya tu, kisha kufa maisha. Pana, kuna maisha mengine baada ya haya, na kule mbinguni kuna sehemu mbili tu, kuna sehemu mbili tu, hakuna sehemu nne, hakuna sehemu tatu, hakuna sehemu ngapi, ni sehemu mbili. Ni sehemu ya raha ya milele na ya mateso ya milele. Chukua hatua yako leo, chukua hatua yako ndugu yangu leo, chukua tiketi yako kwa kumwamini Yesu, chukua tiketi yako kwa kuokoka leo. Maana yake unapookoka, maana yake unajipatia tiketi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba kuishi maisha ya dhambi ni sawa sana yule mtu anakwenda dukani bila kuwa na fedha, anakwenda hivi tu, unaenda sehemu hautapata. Amen. Hautafanikiwa kwenye safari yako, hautaweza kupanda gari kwa sababu huna nauli. Kwa kama huna nauli, kama hujaokoka, maana yake vile vile huna nauli, huna tiketi ya kumuona Mungu kwenye maisha yako. Chukua hatua leo, maana Mungu anatupenda binadamu. Hapendi mwanadamu ateseke, hapendi mwanadamu aumie, hapendi mwanadamu aende jehanamu, anapenda sisi zote. Maana yake wote tulio duniani hapo tumeumbwa na Mungu, na kusudi la Mungu mwanadamu au mpango wa Mungu mwanadamu ili tumtumikie yeye, ili tumwabudu yeye. Naomba ufahamu hilo swala kama ulikuwa hujui. Kuishi maisha ya dhambi ni sawa sana mtu asiyekuwa na tiketi. Kuishi maisha ya dhambi ni sawa sana mtu anayekwenda sokoni bila kuwa na pesa. Kwa hiyo kwa Yesu sisi wokovu ni bure. Yesu alishamaliza kazi msalabani. Yesu alileta neema msalabani, alileta toba ya kweli, toba ya kweli. Alicholeta Yesu Kristo kwetu ni kutuelekeza tuache matendo mabaya, tuache chuki, kutomheshimu baba na mama, kutoheshimu mtu mwingine. Ni mtu wa chuki, yeye ni hasira kwenye familia zao, hasira, machukizo, hakuna amani. Yesu alicholeta ni amani na upendo kwenye maisha ya mwanadamu. Kama ulikuwa ufahamu hilo, alileta mema, alileta ukombozi, alileta furaha, alileta ukombozi kuja kukutenganisha na mateso. Kwa ndugu yangu, chukua hatua leo, chukua maamuzi mazuri, maana Mungu anakupenda sana, maana Mungu hapendi uende mahali pabaya. Na ndugu zangu mnanisikiliza hapa, vijana wenzangu, kuna muda mwingine kwa akili za kibinadamu unaweza kusema mimi siwezi kushinda tamaa, lakini Yesu yupo, anaweza kuondolea tamaa. Yesu anadili, anaweza kukusaidia wewe. Maana ngoja niwaambie kitu kimoja, hakuna sabuni inaweza kusafisha moyo wa mwanadamu wala kuondoa dhambi. Tunaoga, unaweza kuoga mara 200 lakini bado huwezi kusafisha dhambi zako. Maana dhambi haikai mwilini mwa mtu, dhambi inakaa ndani ya mtu, dhambi inakaa rohoni mwa mtu. Yaani kwa hiyo naomba utambue hilo swala, lakini kinachoweza kumwokoa mwanadamu, kinachoweza kumsafisha mwanadamu ni damu ya Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake anaweza kuingia moyoni mwako na kukuondolea damu na kukuondolea dhambi inayokutesa. Kwa chukua hatua uliyokuwa nayo, chukua hatua, usibaki kwenye maisha haya unaoishi. Tambua kwamba kuna maisha mengine baada ya haya, kuna maisha mengine ya milele baada ya haya. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kama uweze kwenda stendi bila nauli, unataka kusafiri, unataka uende Moshi leo, uende bila nauli, maana yake utakataliwa. Na ndio jinsi ilivyo. Usikubali usitarajie ukaishi maisha ya dhambi ukaenda mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Mungu awabariki sana. Mungu azidi kuwatetea. Mungu awabariki nyinyi nyote mlionisikiliza kwa wakati huu. Mungu azidi kuwatia nguvu. Kwa Mungu yote inawezekana. Kwa Mungu yote inawezekana. Yamkini umezunguka waganga kienyeji kutafuta msaada wa jambo lako, juu ya tatizo lako la kusumbua kwa muda mrefu. Ninakwambia iwe kijana mwenzangu mahali hapa, iwe mdada, iwe ni msichana, iwe ni baba, nakwambia Mungu yupo. Mungu yupo, anaweza yote. Mungu anaweza kukutoa hapo ulipo, anaweza kukusaidia juu ya tatizo lako ulilokuwa nalo. Kama Mungu amekuumba wewe, je, atashinda kukusaidia juu ya tatizo lako ulilokuwa nalo? Ameumba roho yako mwenyewe, ameumba nafsi yako, ameumba na mwili wako pia. Yeye atashindwa kukusaidia juu ya tatizo lako ulilokuwa nalo? Jibu linakuja kwamba Mungu hashindwi jambo lolote. Mungu hawezi kushindwa juu ya mateso uliyokuwa nayo, juu ya magonjwa uliyokuwa nayo. Yamkini umenielewa kwa ujumbe huu niliosema mahali hapa. Yamkini umenielewa au umenifahamu, umepata kufahamu na kujua kwamba kumbe Mungu anataka nini kwenye maisha yangu. Mungu anataka kuishi maisha matakatifu.
Mungu anataka tuyafuate yale Yesu alijoleta duniani, ni kuleta amri za Mungu. Tuepukane na mambo ya dunia, maana yake dunia inapita, dunia ile kitambo kidogo. Karibuni sana wewe unisikiliza, yamkini unataka kuchukua hatua ya kuokoka, yamkini unataka kuchukua hatua ya kuokoka. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na Mungu yuko mahali, watumishi wa Mungu hapo mahali hapa. Amen.
Inawezekana umesikiliza ujumbe mahali hapa na unasema uko tayari kuokoka, unasema uko tayari. Inawezekana dhambi umeshindwa kuacha hata kuvuta sigara, inawezekana umeshindwa kuacha hata uzinzi au uasherati, na unatamani kuacha hiyo dhambi, inakusumbua muda mrefu. Basi unaweza ukapita hapa mbele, Bwana wa mbinguni atakusaidia. Kuna watu wameshindwa kuacha uasherati, kuna watu wameshindwa kuacha ulevi, na wanasema, je, shida yangu nitatatuliwa vipi? Tutake kusema tu, iko nguvu ya Yesu Kristo inayoweza kukusaidia. Mwanadamu hawezi. Hakuna nguvu ya ulevi inayoweza kutoka hospitalini, hakuna nguvu ya zinaa inayoweza kutoka hospitalini, ila lipo jina la Yesu Kristo linaweza likakusaidia. Unaweza ukatoka hapo. Inawezekana wewe pia ni mchawi, inawezekana usiku pia haulali, unakabwa. Nataka niseme solution yako ni kumpokea Bwana Yesu. Hatuna utatuzi mwingine zaidi ya utatuzi wa wokovu. Inawezekana unaangalia picha za wanawake wamevaa uchi au nusu uchi, wanaume wamevaa uchi au nusu uchi, na unatamani kutoka kwenye kifungo cha namna hiyo, unatamani kuacha dhambi. Nataka niseme damu ya Yesu peke yake inaweza kukusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Jioni ya leo tunatoa nafasi kwa wale watu ambao wanatamani kuokoka. Tunatoa nafasi kwa wale watu wanaosema wamechoka kutenda dhambi, wamechoka kufanya dhambi. Jioni ya leo tunatoa kipaumbele ili uje tukuombee, ili tuje Bwana Yesu akufungue na huo ugonjwa, akufungue na hilo tatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana kuna watu wanatamani jioni ya leo, wanatamani jioni ya leo Bwana Yesu awasaidie. Unatamani kuokoka, tumekuletea habari ya wokovu, habari ya masamaha ya dhambi, habari ya kuikimbia zinaa, habari ya kukimbia kila uchafu, kila aina ya dhambi, na mwisho wa siku ndio tutaingia kwenye uzima wa milele. Haleluya! Uzima wa milele ni kuacha dhambi. Unataka kwenda mbinguni ni kuacha dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kama hakuna, tukualike wewe ambao nitamkaribisha mtumishi wa Mungu, yeye atatuahirishia ibada hii kwa maombi na atamshukuru Bwana Yesu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuende kumshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kuwepo mahali hapa. Nafikiri neno hili la Mungu ambalo umesikia limesikika masikioni mwenu litakwenda kufanyika mbegu. Basi tuombe. Baba wa mbinguni uishie mahali palipo juu, tunalihimidi jina lako Mfalme, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Toka tulipofika mahali hapa tumekwenda kuona mkono wako e Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo Bwana limenenwa mahali hapa masikioni pa watumishi wako, masikioni pa watu wako e Bwana, uliowaumba kwa sura na mfano wako. Ndipo tunapoalika neema yako ya ajabu ikaende kuwafunika, na zaidi ya yote hata sisi tunapoondoka mahali hapa kaende kuonekana. Baba, tunakusihi Mfalme wa amani, kaende kututia nguvu, zaidi ya yote Roho Mtakatifu kaende kukumbuka watu hao waliosikia neno lako Mfalme. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, utaenda kuonekana kwa jina la Yesu Kristo, amen.